Thank you. Wow.
Mheshimiwa Maryprisca Mahundi, Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Asante kwa kuja mama.
Maana yake ni nini? Mama naongea.
Yeah, nimekuwa na haraka ya kushukuru. Women Power for Development Ladies, asanteni sana kwa kunifikiria kitu hiki kizuri. Ni kweli nimekuwa nikipokea tuzo mbalimbali, lakini hii ni kiboko yao. Na tuzo zangu nyingi nimeziweka sebuleni kwangu, lakini hii nitaiweka ofisini. Asanteni sana, nimeipenda, nimefurahi. Asanteni kunifikiria kitu kizuri.
Haya, kaka ameniongezea thamani. Kaka ameniongezea thamani. Asante sana familia, bado mgeni rasmi atabaki hapo juu. Violet pia ataendelea kubaki hapo juu. Auntie Sadaka pia ataendelea kubaki hapo juu. Women Power for Development. Naomba makofi na vigelegele. You deserve a lot. You deserve. Mama Due Panda, Mama Due Panda ukiwa ni shuhuda. She is a superwoman indeed. Anaganga mioyo ya wengi. Hachoki kama passion. Anajisahau yeye mwenyewe.
Yes, I'm so exciting. 'Cause of my own, don't care about fighting. You know I can be queen and also be king, superwoman. Give me
Hebu njoo, njoo, njoo. Yeye ndio atakuja kuongea. Nikisema chochote nitaangusha. Yeah. Naomba niwaambie, unajua unaweza ukawa na watu alafu ukawa na yule mtu wa chini ya moyo. Yaani nipige kelele saa 8 usiku, she's there.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Nasimama kwa niaba ya mama Auntie Sadaka. Ni mama ambaye mimi pia ananisaidia vingi tu. Sikuwahi kujua kama kwenye moyo wake nipo kwa kiasi hiki. Sikuwahi kujua. Kwa mara ya kwanza mama huyu afike kwenye event ya aina yote, amkabidhi mtu yote pochi yake, ni mimi hapa. Kiasi kwamba ilifika hatua baadhi ya watu wakawa wananiambia, na maana nakuamini sana. Na mtafuta Msukuma, Mnyamwezi yuko wapi? Nitakuja, nitampatia pochi yake, ataondoka tena nyumbani. Kwa hiyo kumbe natengeneza kitu, sikuwahi kujua. Leo nimejua. Ni kidogo lakini kina thamani. Mama huyu ndio tuko naye kwenye magrupu, anatufundisha baadhi ya malezi kwa watoto wetu. Ni vingi sana. Nafikiri mnamjua Auntie Sadaka. Kwa niaba yake naomba niseme asanteni sana. Hii tuzo, ana tuzo nyingi sana, nafikiri mnajua. Lakini hii tuzo leo imemtoa machozi. Na mimi pia nataka kunitoa machozi lakini najikaza tu. Asanteni sana.
Beautiful song. This is for you, Auntie Sadaka. Brothers, naomba mje mpige picha. Pige picha sasa na mama kama viongozi wetu, walezi, mentors. Yeah, na baada ya hapo tutamruhusu mama na majukumu mengine. Yetu kipenzi, Engineer Maryprisca, naibu waziri. Wow. Habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Kina mama, this category, this award goes to Veronica Elias Ndeleva. Makofi mengi mazuri. Makofi mengi mazuri. Piga vigelegele. Piga vigelegele kwa ajili ya huyu ambaye anakuja.
Wamefanya kazi yao. Wow, makofi na vigelegele. Beautiful. Naomba makofi hayatoshi. Hayatoshi makofi hayo. Vigelegele wa kina mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Napenda kuchukua nafasi hii ya kipekee kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa hii ya kushinda tuzo hii. Nawashukuru majaji. Sina cha kusema, I'm speechless. Mimi naitwa Veronica Ndelemba, ni Mpogoro, lakini nilikuwa Moshi kwa ajili ya kusoma. By profession mimi ni IT, ila Mungu alinijalia kipaji cha kusuka. Nimeweza kubaki kule baada ya kumaliza masomo yangu mwaka 2016, na nilianza kufanya kazi ya saluni nikiwa na mdada mmoja pamoja na mimi mwenyewe, kwa hiyo tulikuwa wawili katika chumba kidogo cha frame, lakini Mungu amenijalia tumeweza kukuza saluni mpaka sasa nipo na wafanyakazi 9 na mimi mwenyewe nikiwa ni wa 10. Namshukuru Mungu sana. Instagram account yangu Elegant Beauty Point. Napatikana Moshi mjini, karibuni.
Siondoke. Nilikuwa naomba Violet utasimama hapa muda wote ili tuweze kupata kumbukumbu. Naomba Mama Due rudi tena ili mpate kumbukumbu yenu watatu tafadhali. Jamani, tuzo imekwenda Moshi Kilimanjaro. Tuzo imekwenda Moshi Kilimanjaro. Naomba tupige makofi mengi mazuri. Women Power for Development inagusa watu mpaka chini kabisa huko. Imagine Kilimanjaro alithubutu akachukua fomu. Naomba niwaandae kwa tuzo ya pili. Na Bwana, yupo mwanamke mpambanaji, mwanamke mtangazaji na mwanaharakati katika kutetea haki za binadamu, haswa masuala ya wanawake. Hii taasisi inaitwa Culture and Development East Africa CDAEA ndani ya kipindi cha Bintilonga. Mtayarishaji wa kipindi kwa upande wa radio Midundo Online Media, mwanzilishi wa jukwaa la Bintilonga linalofahamika kwa jina la Bintilonga Gender Forum, lengo ikiwa ni kumwinua mwanamke kifikra, kimaendeleo na kudumisha tamaduni zetu kwa vitendo zaidi. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, I'm so proudly calling upon, mentioning the awardee winner of this category, Jawa Moni Tweve. Makofi na vigelegele. Mama mwanasheria msomi mwenye lile grupu na mzigo wa Smart Wives. Naomba tupige makofi anapokuja kukabidhi tuzo hii. Naomba makofi kwa ajili yake tafadhali. Jawa Moni Tweve. Aha. Picha, picha. Naomba makofi na vigelegele. Kipengele mwanamke mfugaji. Ni mfugaji wa kuku wa nyama na mayai, anatokea mkoani Arusha. Amefuga kuku kwa zaidi ya miaka 10 na amekuwa akifundisha wafugaji ufugaji wa kisasa. Instagram anafahamika kama rais wa wafugaji. Mabibi na mabwana, huyu si mwingine ila kwa majina anaitwa Tumaini Mahamud Mkandimba aka Ariana. Naomba makofi kwa ajili yake na mwakilishi aweze kufika hapa mbele tafadhali. Tuzo imekwenda Arusha. Tuzo imekwenda Arusha. Makofi mengi mazuri, tunaomba njia. Ndio.
Safi sana. Naomba makofi jamani. Leo ni wao, next year ni nyinyi. Naomba makofi tafadhali. Sijasikia hata nderemo. Asante sana kwa sauti ninazozisikia pale.
She's a hard worker kwa kweli, na Mungu amzidishie. Lakini pia anatoa elimu ya ufugaji kwa wanawake na anasaidia kutafutia wanawake masoko ya kuku wa broilers. Kwa hiyo mfuatilieni kwa Instagram page yake, mtajifunza mengi na atasaidia kwa mengi. Ana moyo wa kupenda watu wafanikiwe. Asanteni sana.
Makofi mengi. Tuzo hiyo ya mfugaji bora, mwingine anakwenda kuipokea kwa niaba ya huyo ambaye anakwenda kupewa tuzo hii. Sasa nataka nyinyi wawili mkubaliane, nani anapokea, nani anatoa. Tuko wenyewe familia. Kwa hiyo anakwenda kutoa. Mwalimu kanijibu vizuri sana. Tuzo hii naomba niieleze kwa kituo. Tuzo hii ni tuzo ya mwanamke MC bora wa mwaka. Hey, mko tayari? Hata mjanijibu. MC mwanamke bora wa mwaka. Huyu ni mwanamke ambaye kwanza ana kipaji cha unenaji. Huyu ni mwanamke ambaye amekuwa taratibu akifanya sherehe mbalimbali na akipanda hatua baada ya hatua. Huyu ni mwanamke ambaye Mungu amempa uwezo kama media personality, lakini vile vile kipaji chake ambacho kimeongezeka na ujuzi, ana uwezo wa kusimama platform zaidi ya 7. Anaweza kusimama platform ya kwanza kwa individual, platform ya pili kama corporate MC, platform ya tatu kama government MC, platform ya nne kama private. Asante sana. Sijamalizia mwisho mpaka school educations utakuta Tabora, utakuta Kigoma, utakuta everywhere. Sasa mwalimu huyu ambaye ni mwalimu nguli, hebu niambie hizo sifa zote nilizozisema, je, zimeenea? Ongeza.
Umeacha. Yule ni counselor pia, anafanya counseling, lakini ni mediator, anafanya mediation. Lilian navyomfahamu pia ni facilitator, anawezesha vitu vingine vingi, ni mshauri wa matukio mbalimbali. Kwa hiyo uko sahihi na hizo nimejazia, yuko sahihi kupata hii tuzo kabisa, na hizi ni tuzo ambazo mwanangu anakusifia hongera, unaona kwa jicho. Niseme tu ukweli, sio za kugombania, sio za kuandika message tujibu. Anatoa kwa mtu ambaye amemuona amefanya.
Lakini wao pia wanatoa mikopo ya vyombo vya moto kama vile pikipiki, bajaji na gari ndogo. Hawa ni magiant na wao si wengine bali ni Buta Vikoba Group. Makofi kwa ajili yao. Hongera sana dada, unafanya kazi na inajulikana na inaonekana. Naomba
Alaikum. Maana sina maneno mengi ya kusema zaidi ya asante, lakini pia asante kwa kutuona.
Kwa sababu hakuna aliyeweza kutuona, lakini nyie au Violet mmeweza kutuona. Mimi kwa majina naitwa Semeni Gama, ni mkurugenzi wa taasisi ya Buta Vikoba Endelevu ambayo mpaka sasa hivi ina vikundi 340 vilivyoko Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Ni 100,000.
Tulianza 2016 tukaizindua rasmi, mpaka sasa hivi tumefanikiwa kutoa pikipiki 480, bajaji 16, gari ndogo 4 na gari kubwa 3 Costa. Hii ya tatu tulipewa mkopo wa halmashauri milioni 70. Lakini pia tunao vijana wa bodaboda, vijana 90 ambao wapo katika vikundi na wao wako special kabisa kwa ajili ya kuendesha hizi bodaboda zetu, ambao wale vijana tumewatrain vizuri kabisa, hata wale waliokuwa na nywele kama misumari wameweza kuwa smart sasa hivi, wameweza kufanya biashara vizuri na kuweza kuaminika zaidi. Kwa hiyo tunao mambo mengi ambayo tunafanya ndani ya vikundi. Tunasema kizuri kula na nduguyo, mshirikishe jirani yako, mshirikishe rafiki yako. Na mimi nilikuja Dar es Salaam mfanyakazi wa ndani house girl, lakini leo hii nimeweza kuwa mkurugenzi, lakini pia nimekuwa makamu mwenyekiti jukwaa la wanawake wilaya ya Kinondoni. Tunapozungumzia wanawake, ni mwanamke yeyote bila kujali dini au kabila, ili mradi wewe ni mwanamke, bila kujali chama, ili mradi wewe ni mwanamke. Lakini pia nimeweza kuwa mjumbe wa kamati ya siasa kata ya Bunju, pia ni mjumbe wa bodi shirikisho la Vikoba Feta lenye taasisi 37 na mimi ndani yake ni mjumbe wa bodi. Lakini nini kimenifikisha hapa ni kujifunza kunyenyekea na usubutu. Wanawake wengi tuna